Umerogwa kiasi hicho, si ndio?
Tumwache anipige.
Heka heka za mama kijacho, ananituma kama kijana wa mtaa, lakini nampenda, siwezi sema, nabeba mzigo wangu kwa raha.
We Sengo, hivi una akili kweli wewe? Wewe umezaliwa na nani? Mbona katika ukoo wetu hakuna mapumbavu kama wewe? Hivi mwanaume gani lijali ambao umekamilika, una mandevu yako kabisa, unaweza kumtia mwanamke mimba, unakubali kuvalishwa kijola? Mtaa mzima huu unatutia aibu. Mwanaume dume zima unatembea na kijola. Uko sawa wewe? Au utakuwa umerogwa? Maana hii sio akili yako.
Yaani dada wewe usichokijua, mimi na wifi yako asubuhi tulikuwa tunagombana, alikuwa hataki mimi niende kazini. Kwa hiyo katika purukushani za hapa na pale, mimi nikavuta nguo nikajua kanzu, kumbe ni kijola, ndo nikaenda nacho kazini. Saizi hapa ndo nimerudi naye katoka kunipokea.
Hivi wewe Sengo una akili kweli wewe? Yaani swala kugombana mimi na wewe sasa imekuwa shida. Kila unayemuona tuligombana. Kila unayemuona tuligombana. Hivi mwanaume kwani hauna kilukuma wewe? Eh? Kwani kilukuma huna wewe mwanaume wewe? Eh? Ha?
Sasa hapo Melissa, mimi kosa langu liko wapi sasa? Mimi namuelezea dada jinsi ilivyokuwa. Au wewe unaona la mimi kunitembeza na kijola mtaani? Mimi sinamuelezea jinsi ilivyokuwa sasa.
Unamhadisia kama nani? Kwanza kafuata nini hapa? Mwambie dada yako huyu, maana amezidi sana uroho. Kama amekuja kula pale sijapika.
Nisikilize wewe mjusi. Nisikilize wewe mbwa koko ambaye umeshindikana. Hivi wewe ndo wa kwanza kubeba mimba? Eh? Umebeba mimba ya Sengo, umebeba mimba ya dunia. Kwa nini unamfanya hivyo ndugu yangu? Unafikiri kumloga Sengo utaloga uko mzima? Nisikilize mjalana. Kama umemloga ndugu yetu ndio unacholingia, mwisho wako utajulikana. Hata sisi tunaojua waganga, mbwa wewe.
Nisikilize hivi nikwambie. Hivi nyinyi mwa mbona mna midomo sana nyinyi? Mtu asibeba mimba. Oh, tasa, azai, si nini? Aiza choo. Si akibeba tena. Oh, mimba yake inasumbua. Mtu afanyeje? Hivi kitu gani kiwa jema kwenu? Eh?
Melissa, ujue unakosea. Huyu mimi ni dada yangu kabisa, ni wifi yako unajua. Chunga mdomo wako.
Kwa hiyo kama ifi yangu nimsaidie nini? Kimemleta nini hapa? Masuala yangu mimi na wewe ya familia yetu inamhusu nini? Familia yenu wewe na yeye ni yeye kivyenu vyenu hatuhusu. Na si mambo yetu hatuache yamuhusu vile vile.
Alafu unajifanya mdomo.
Dada. Mimi sasa
Hivi nawe ndio umerogwa kiasi hicho, si ndio?
Tumwache anipige.
Una mdomo wewe, mwangalie.
Kapata mtoto bega na msinatoka.
Na nitarudi.
Basi. Basi yaishe.
Usinisogelee ndugu yangu.
Bega la mtoto limekatika. Limekatika kabisa, nimelisikia damu zinamchuruzika huku tumboni nazisikia zinamiminika kama oksijeni.
Basi pole sasa, basi tuingie ndani ya.
Yote umeyataka wewe, unashindwa kumlinda mtoto wako yuko tumboni. Je, akitoka duniani utamlinda? Yeye jamani.
Sasa Melissa, mimi unataka mimi nifanye nini mke wangu? Unataka mimi nifanye nini sasa?
Kaondoka.
Ha?
Kaondoka. Lakini amesikia kama mtoto katika bega. Safi. Najua hapa siku nyingine hawezi kurudia kunipiga mwili wangu. Tuondoke.
Mama kija utantoa roho, mama kija utantoa roho, mama kija chuo utantoa roho.